Moja kati ya kauli ambazo zimeweza kuwafurahisha wengi siku ya leo ni pamoja na ile taarifa ambayo imetoka hospitalini Muhimbili ambayo ikimuhusu mtu mzima Professor Jay. Bana, siku za nyuma kidogo, siku mbili tatu, ilikuwepo taarifa ambayo sio nzuri kuhusiana na Professor Jay na kusema kwamba hali yake ni mbaya na nini, lakini mapema hii leo ameweza kutoa kauli mwenyewe kwamba anaendelea vizuri na kuna watu ambao wameweza kumtembelea na kuweza kuthibitisha hali yake ya kiafya. Mwanamuziki Joseph Haule akiwa ni mbunge mstaafu ambaye alikuwa akiwakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kilianzishwa tarehe 28 Mei mwaka 1992 ambacho kiko chini ya mwenyekiti wake ambaye anafahamika kama Freeman Aikael Mbowe ambaye alizaliwa tarehe 14 Septemba mwaka 1961. Na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba tunayo taarifa njema kabisa kutoka kwa Professor Jay na mashuhuda ambao wamemtembelea ni wale watu ambao walikuwa wana ziara yao Ocean Road, ni wabunge ambao wapo kwenye kamati ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo wametoka Ocean Road wakamtembelea Muhimbili. Nayo taarifa njema ambayo nitakusogeza nayo this time around mwishoni mwa video hii. Naomba usahau kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na yote kumbuka kwamba utaishajiunga na sisi na zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikusane nacho this time around ni kwamba Mheshimiwa Joseph Haule au mbunge mstaafu wa jimbo la Mikumi huko Morogoro, ni kwamba mapema ile ameweza kutembea na wabunge, na kikubwa ambacho inabidi ufahamu ni kwamba anaendelea vizuri. Hapo awali hajaweza kutaja wazi kwamba anasumbuliwa na nini, lakini kwa mujibu wa mdogo wake ni kwamba maradhi ambayo yanamsumbua yalianza kumsumbua akiwa Bukoba, na aliendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba. Sasa Joseph Haule alizaliwa Disemba 29 mwaka 1975. Wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali au jina lake la stejini kama Professor Jay. Ni mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa na ni mmoja kati ya watu ambao anatajwa kuwa ni malegend wa muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wameanza muziki zamani, lakini pia vina vyake pamoja na mashairi ni vitu ambavyo vimekuwa vikirejelewa sana na watu wengi, most especially mashairi yake mengi yamekuwa yakideal controversial issues kwenye jamii, mfano maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini utajiri au sawa, lakini mashairi yake pia yamekuwa yakiongelea masuala ya kisiasa. Kwa hiyo ni masuala ambayo yanahusu jamii kwa ujumla. Ni mtu ambaye ana impact kubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba tarehe 9 Februari mwaka 2022 mke wake alisimama kuongea na vyombo vya habari kwamba anaomba msaada, watu waanze kumchangia, na watu waliitikia wito huo, lakini baadaye Mama Samia ambaye ndiye amiri jeshi mkuu aliweza kuweka wazi kwamba matibabu ya Professor Jay yataweza kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tujikumbushe kidogo ni kwamba Professor Jay amekuwa mbunge wa jimbo la Mikumi kwa takriban miaka 5 akiwa anawakilisha Mikumi kama mbunge wake kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo za told you before, na aliingia ofisini toka Novemba 2015 na kuweza kuondoka ofisini Oktoba mwaka 2020. As I told you before ni kwamba amezaliwa tarehe 29 Disemba mwaka 1975. Kwa mpaka this time around mtu mzima Professor Jay ana umri wa miaka 46 na sehemu ambako amezaliwa ni Songea. Lakini kikubwa pia ni mwanasiasa, ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni mwimbaji, na shughuli zake za kimuziki amezianza toka mwaka 1989. Wasanii ambao aliwahi kushirikiana nao ni pamoja na Lady Jaydee kwenye nyimbo nyingi ikiwemo ya Haya. Lady Jaydee ambayo tunamfahamu kama Judith Wambura ambaye alizaliwa Juni 15 mwaka 1979.
Lakini msanii mwingine pia ambaye amewahi kushirikiana naye mtu mzima Professor Jay ni pamoja na Diamond Platnumz, Gang COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Lakini pia amewahi kushirikiana na mtu mzima Juma Nature. Si tu Juma Nature, amewahi kushirikiana na mtu mzima Inspector Alun, Black Line, Harmonize, Simple X, Kichila, AY Mangwea pamoja na Tuff B. Msanii kama Juma Nature ambaye amezaliwa mwaka 1980 pia, as I told you before kwamba ni mmoja kati ambao amewahi kushirikiana nao. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Professor Jay anavyo vitu vingi ambavyo amevifanya ndani ya career ya muziki wa Bongo Flava, ikiwemo kuweza kuchukua tuzo tofauti tofauti, na hizo tuzo ni pamoja na Tanzania Music Award ambayo alichukua. Hii ilikuwa ni mwaka 2004 na alishinda kama Best Hip Hop Album na albamu yake ambayo ilifahamika kama Mapinduzi Halisi. Lakini ikumbukwe pia mwaka 2006 mtu mzima Professor Jay, wengi wakimuita Prof Jize, alishinda Tanzania Music Award kama Best Song na nyimbo yake ya Nikusaidieje, wengi wakipenda kuita Zubeda pia ya mwaka 2006. Lakini pia mwaka 2006 alishinda tuzo ya Kisima Music Award ambapo alishinda kama Best Tanzanian Song na nyimbo yake ya Nikusaidieje. Lakini mwaka 2007 alishinda Kisima Music Award ikiwa ni Best Ugandan Song Ndivyo Sivyo, ambayo alimshirikisha mtu mzima Jose Mayanja Chameleone ambaye amezaliwa tarehe 30 Aprili mwaka 1979, wengi tukimfahamu kama Jose Chameleone, msanii ambaye ana mafanikio makubwa kutokea nchini Uganda. Ni mmoja kati ya watu ambao walishirikiana katika hiyo ngoma ambayo ilifahamika kama Ndivyo Sivyo, huku video ikiwa imetengenezwa na Ogopa DJs all the way from Kenya. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba mtu mzima Professor Jay, Professor Jizo pia, as I told you before kwamba anazo tuzo kadhaa ambazo nimekusogeza nazo hapo awali. Inabidi ifahamike kabisa kwamba anayo tuzo nyingine ambayo inafahamika kama Pearl of the African Music Award, zikiwa zinafahamika kama PAMO Award, ambayo alichukua kama Best Male, na hii ni mwaka 2007. Mwaka 2009 Professor Jay alichukua tuzo ya Tanzanian Music Award kama Best Songwriter, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2009. Lakini ifahamike kwamba amewahi kushirikishwa pia katika tuzo za MTV Africa Music Award. Hii ilikuwa ni mwaka 2008, aliwahi kushirikishwa kama Best Hip Hop Artist of the Year. Unaweza kuona the way ambavyo Professor Jay mmoja kati ya watu ambao wamechukua tuzo nyingi, lakini pia ana impact kubwa. Tuzidi kumwombea, na taarifa njema tulionayo kama as I told you before, moja kati ya watu ambao wameshuhudia hali yake ni pamoja na Babu Tale, na ameweza kuthibitisha kwamba ameweza kumpa tano. Kwa hiyo ukiona mgonjwa amepata uwezo wa kuongea, amekutambua mtu ambaye amekuja kumuona, lakini ana uwezo wa kumpa tano au kushake hands, ni vitu ambavyo vinaashiria kwamba mgonjwa anaendelea vizuri. I got no more to say na sign out. Boom shakala.